Uhali gani mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Tunafahamu kwamba utaratibu ambao unakuwepo ule wa utani wa jadi Desmond Africans na Simba Sports Club, lakini watu asilimia kubwa ambao wanafanya huo utani wa jadi uweze kuongezeka kwa kiasi kikubwa ni maafisa habari wa klabu zote mbili ambao ni Simba Sports Club kupitia kwa Ahmed Ally, lakini pia Desmond Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe. Tunajua kwamba Simba kutokana na ile kauli ambayo imewafanya wafuzu kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Ahmed Ally ameweza kuandika vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kuandika kwenye gari lake kwamba ubaya ubwela, lakini Desmond Africans Ali Shabani Kamwe leo ameudhibitishia umma kwamba yeye ndo afisa habari bora ambaye amechaguliwa kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki, Dar es Salaam Tanzania, kuweza kuiwakilisha nchi kwenye ishu nzima ya upangaji wa draw ya michuano ya AFCON ambayo inafanyika msimu 2027. Lakini sasa hivi anaelekea pale nchini Morocco. Yepi ambaye amezungumza Ali Shabani Kamwe kuhusiana na ishu nzima ya timu yake Desmond Africans, namna ambavyo imekuwa ina perform kwa kiasi kubwa, lakini kuhusiana na mwenendo mzima kabisa wa kwake yeye kuweza kupata ile of experience na kwamba wadogo zake ambao ni maafisa habari maybe kutokea Pamba, Singida Black Stars, Simba, Azam waweze kuiga vitu ambavyo haviwezekani lakini vinawezekana. Yapi ambayo amezungumza? Haya hapa ambayo ameyazungumza Ali Shabani Kamwe.
Moyo wadogo zangu kwamba inawezekana. Acheni kaka yenu nikawakilishe na nitawajengea ramani nzuri wakati ujao, na nyie mtasafiri mkiwa mna nguvu. Shughuli kubwa Afrika zaidi ya AFCON. Niliona siku moja Mwijaku anachambua, anasema anakwenda kupanga draw alafu wao hawamo. Mwijaku ni hagundua si mtu wa kumlaumu, hajui football. Hii ni draw ya AFCON ndugu zanguni. AFCON michuano mikubwa kabisa barani Afrika na michuano namba 3 duniani. Ukiondoa World Cup inafuata Euro, inafuata AFCON. Si jambo dogo ndugu yangu. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ameumia, muulize unaumia nini? Na kama anataka kuforce aende kwenye stationery akaprint tu kadi, atakaa kupitia Azam. Azam si mnaonyesha? Mtaangalia kupitia Azam, sio mbaya. 25 tu mpaka upoteze milioni karibia 30 kwenye safari tu. Mchakato na huo mchakato unajua sio mchakato wa taasisi wadogo zangu. Ni watu tu wamekurupuka na wamejivua nguo. Sio mchakato wa taasisi. Uraia hauombwi kama nyanya kwamba utatia kwenye mafungu kaziombee wateja wazinunue. Uraia ni jambo la mtu binafsi, anafanya maombi. Kwa hiyo sisi ni juu kama kimpira ni kuwashawishi wachezaji wetu, wakikubali wao ndio wanaomba. Hakuna duniani taasisi kaandika kwa mafungu wako 9 sijui 10 waende wakaombee uraia. Ni jambo la hovyo, na waliolifanya walikuwa wanafanya kwa ajili ya kiki, lakini limewavua nguo. Wamethibitisha kwa vitendo ni kwa kiasi gani wao ni wahuni na wanaendesha mambo yao kihuni. Bahati mbaya zaidi basi ndo tunataka mtu wa kucheza mpira ndo Kitale. Kama wanataka kumwombea uraia Kitale, ni vyema wakamshirikisha pia na Koi Mzungu, kwa sababu yule mtu ni mchekeshaji, anaweza kwenda kuwasaidia cheka tu. Lakini kama ni issue za mpira serious, lile jina wasije wakaliweka. Lakini kama ni issue wanafikiria kuboresha vipaji, wamfate Koi Mzungu, wamfate Leonardo, wanaweza kuwatafutia platform cheka tu, Kitale akaenda kwenda kuchekesha. Lakini kwa mpira, timu ya taifa ya Tanzania tukae kabisa tunashangilia mpira, mshambuliaji wetu ni Mkwala. Takeni raha ndugu yangu. Hakuna hata mmoja. Alafu waambieni hawa ndugu zetu waache wivu. Wao mbona Rasta alibadilishwa uraia, anakaa mwaka mzima afungi goli. Singida kubadilisha tu wao rozi na uma ni roho mbaya, ni wivu tu mdogo mdogo wa watu kukosa kufikiri. Rasta alipewa uraia nchi hii, dana dana hawezi kajifunzia mpira pale jani pale, unaona Karume pale. No, nini pale? Je, uwanja wa Jakaya vile. Kila siku Dongo Chekundu pale, kila siku pale kwa nenda Rasta kupiga dana, kafundishia mpira hapa. Leo hii eti wana wivu, kwa nini eti wenzao wanapewa? Kama wao wanataka uraia waende nchi, mbona zipo nyingi? Na wao waombe waende sehemu nyingine, sio hapa. Hapa nataka watu wenye faida. Yule nani sio nimeona yule kiungo nani Arthur anajua boli, atatusaidia. Kama akadhamiria anataka apewe atusaidie, sio jambo baya. Kwaona sisi kama wakwetu wakiona kina Max, bana mimi nataka nicheze Tanzania, ataomba mwenyewe. Taasisi haiwezi kaomba uraia. Hii ni jambo la hofu, tumeona mara ya kwanza jana. Kwa hiyo sisi Yanga hatuna huo mchakato. Hatuna, ni maamuzi binafsi ya wachezaji. Sisi kama taasisi ziko document za kuthibitisha kwamba hawa ni watendaji wetu kweli, lakini sio kutoka public kuandika tumeomba uraia alafu chini unaandika na sisi tunaomba kutoka sasa hivi wasio wanalipa vibali.
Mambo yanachekesha.
Kera ile.
Na vitu vingi vya kwenda kufanya jamani huko Morocco. Naanza kunipotezea mudi hapa, naanza kuzungumzia mambo ya kihuni huni wakati Morocco taifa kubwa limenisubiri huko ndugu yangu.
Pengine ni pati ya somo lenyewe.
Hili sasa nitataka kama nikamueleze hii Motsepe hii. Nitakutana na Motsepe nitamueleza. Kuna klabu moja inafanya vitu vya kihuni tu huko Tanzania huko. Bana, asanteni sana ndugu zangu. Simu zangu zitakuwa on muda wote. Tutakuwa tunawasiliana hapa na hapa uzuri naingia business class. Kwa hiyo nikifika pale nitaunga bando, tutakuwa tunawasiliana. Sasa kwenye ndege hewani ndugu yangu sina unaunga. Huyu mgeni hajui.